Hili gumu la ndege sio kwamba nalikwepa, lakini niseme hivi, kwa sasa tuna kesi bado iko mahakamani nchini Afrika Kusini, na jana nafikiri tulitoa taarifa fupi tu kwenye mitandao kwamba mawakili wetu wamewasilisha hoja zao kule, na tulitarajia labda ingesomwa hukumu jana, lakini haikusomwa. Kwa hiyo wakati wowote, kwa mujibu wa taratibu za kisheria na za kimahakama, watatoa wanaita ruling on notice au judgment on notice, kwamba tutaitwa tukasikilize uamuzi. Kwa hiyo nachelea sana kuingia sana kwenye huo mjadala kwa sababu ni kesi ambayo tayari iko mahakamani. Nikiwa msemaji wa serikali yangu nafikiri nita prejudice mahakama kuzungumzia sana yaliyoendelea au tunayoyafikiria kuhusu ndege zetu. Lakini niseme tu kwamba haya mahakamani tusubiri uamuzi, na tumejenga hoja zetu kama nilivyosema jana, tatu nzito. Tuiachie mahakama. Tukianza kuzijadili tena hapa naweza nikaongeza ya kwangu tena, wakasema mawakili mahakamani walisema hivi na wewe mbona umeongeza ya kwako? Sasa tumsikize msemaji mkuu wa serikali au tusikize mawakili? Sipendi kuingia sana huko, na kuna kanuni kabisa kwenye taaluma ya sheria inaitwa res prejudice, kwamba si vyema yale ambayo yamepelekwa mahakamani tuiachie mahakama iamue. Si vyema kuingilia sana na kutoa maoni, kuweka mitazamo yetu na kuweka matarajio yetu na matakwa yetu. Mahakama iko huru kabisa, na tunaamini kwa hoja za kibingwa kabisa ninazofahamu zimewasilishwa nzito, zenye ushahidi na hata ziliwatetemesha mawakili wa upande mwingine. Tunaamini kwamba ndege yetu itarudi, itaendelea na shughuli zake, na kama nilivyosema, tuache ya mahakama, turudi sasa kwenye maisha yetu ya kawaida. Ninachosema, ukamate ndege, ukamate chochote utakachokamata. Sisi bwana, no retreat, no surrender. Kama serikali tumeamua, na sio kuamua yani kizembezembe hivi, tumeamua kweli kweli kuibadilisha nchi, na tumeona hapo mambo ambayo tayari tupo tunakwenda. Sasa vile vile si vyema katika hatua hii mimi kuzungumza kuna Mtanzania fulani katuhujumu labda kwenye hii ndege na mengineyo. Mimi niwahakikishie tu Watanzania, hakuna nabii katika historia ya manabii aliyewahi kukubalika kwa 100%. Kwa hata sisi tukiwa serikali ya awamu ya tano tunafanya yale ambayo mioyoni mwetu tunaamini kabisa itaiokoa na kuibadilisha hii nchi, lakini wapo watu watapinga, watabeza. Hao hao watakaopinga na watakaobeza kuna siku watapanda hii treni. Wanabeza, lakini kuna siku umeme wa Rufiji utawasaidia. Hata hii ndege kuna watu wanachekelea imekamatwa, kuna siku itarudi na yeye akiwa anaenda South Africa ataipanda. Kwa hiyo mimi ninachosema, no retreat, no surrender. Sasa ujumbe tu kwa hawa ambao wanafanya mawili matatu, kuhangaika hivi na vile, labda kutuhujumu, tuiache hii kesi iishe, lakini mimi nasema kila mtu atabeba mzigo wake. Nchi ina sheria, ukituhujumu iko sheria za hujumu uchumi zitatumika, na usiseme haki za binadamu kwa sababu umehujumu. Kwa hiyo utakwenda mahakamani kwenda kueleza kwa nini unahujumu nchi. Ukipatikana na hatia utachukuliwa hatua. Kwa hiyo mimi siwezi kwa wakati huu kwa kweli kutaja majina ya watu, lakini niseme hujuma zipo kwa maeneo mbalimbali kama ambavyo manabii pia walihujumiwa. Kwa hiyo this is a divine thing. Kama nabii walihujumiwa, sitarajii Dr. Abbas asihujumiwe na watendaji wengine wa serikali. Lakini yeyote anayehujumu chochote afahamu kwamba iko siku anachokihujumu kitamsaidia yeye au familia yake au kizazi chake cha baadaye. Ndege ni ajira kwa mfano. Ndege ni mapato kwa serikali. Sasa ukihujumu ndege, hujamhujumu dokta au Dr. Magufuli au nani, umehujumu nchi na umehujumu vizazi vijavyo. Kwa hiyo haya ya ndege kwa ujumla wake,
Labda kwa interruption kidogo kwenye
ngoja nimalize mzee. Kwa ujumla wake haya ya ndege tusiingie sana kwa sababu tuna kesi Mahakama Kuu ya Gauteng pale Johannesburg, Afrika ya Kusini. Tutayazungumza zaidi siku zijazo. Nyongeza kwenye hilo.
hiyo hiyo, labda Watanzania wangependa kufahamu ni kiasi gani hasa huyo Gauteng anadai mpaka kiasi cha kukamata ndege yetu mpya.
Sasa si ndio unarudisha kule kule.
Kwa sababu unataka nianze kujadili historia. Madai yalikuwa mengi, yalikuwa makubwa, yakapunguzwa. Sasa nisiingie sana huko, watakajadiliana, kalipwa, karudi tena anadai kikubwa. Kwa hiyo usiniingize kwenye huo mtego wa less prejudice. Sasa madaraja ukitaka niyataje yako mengi. Pale Dar es Salaam kuna mama mmoja alisema yeye kwa mara ya kwanza ameona flyover, si ndio? Maana nikiwauliza hapa flyover wengine kwa mara ya kwanza uliona wapi? Wengi utakuta kwenye filamu labda ya Amitabh Bachchan, labda kwenye filamu za Arnold Schwarzenegger. Ndio uliona gari inapita juu ya flyover. Sasa tumeshajenga pale Dar es Salaam, ilishakamilika, lakini kuna nyingine inajengwa Ubungo pale kwenye makutano ya Mandela na barabara ya Morogoro. Ile inaitwa interchange, lakini kwa kifupi tu ni flyover. Ile tunatumia zaidi ya bilioni 200 za Benki ya Dunia kwa kweli kutekeleza, na mradi ule unaendelea vizuri. Tutakuja kueleza kwa kina siku zijazo, lakini umefikia 50%. Na ile interchange ya Ubungo ile mwakani tunaitaka. Ile haina miaka mingi, mwakani wanatakiwa tukabidhi. Sasa yule mama aliyopita kwenye Mfugale kule, alipopita akamaliza, akiojiwa alisema maneno yafuatayo, ni ya kusikitisha lakini yana maana yake kwenye muktadha wa maendeleo ya nchi yetu. Alisema mara baada ya kuvuka na kupita lile daraja, anafikiri ameshaona ya kutosha kwenye dunia hii. Alitamka kabisa kwamba kama Mwenyezi Mungu yuko tayari kumchukua, yeye pia yuko tayari. Watanzania hatuna makosa yoyote kutokuwa na vitu vizuri kama hivi. Sasa ni serikali ya kuhakikisha yale yote
Hata kwenye mitandao huko imekuwa ikiripotiwa kwamba yupo miongoni mwa Mtanzania mwenzetu anashirikiana na yule mzungu katika sakata hili. Sasa Dokta, ni vyema ukalielezea hili jambo kwa uwazi zaidi na kauli ya serikali. Lakini hapo hapo Dokta, mkakati wa Tanzania kwa sasa ni kujitanua soko kimataifa, na matukio ya namna hii of course kwa vyovyote litaathiri mwenendo wa kibiashara wa shirika na hata kuchafua taswira kidogo kwa nchi. Sasa kama wa serikali kwa sasa hizi una mkakati gani kuhakikisha kwamba matukio ya namna hii hayajitokezi tena? Kwa sababu kihistoria, Dokta, kama unakumbuka, ilianzia kwenye Bombardier, leo tuko kwenye Boeing. Lakini la tatu, Dokta, umezungumzia vitu ambavyo very interesting, hasa ya ujenzi wa reli standard gauge. Dokta, tumetoka Dar tumekuja huku, lakini sasa tunaona hizi hatua hizi za kwenda kutembelea hiyo miradi bado ziko kule. So sisi huku wa Dodoma vipi mkandaa special tour twende kujionea hayo mambo? Asante.
Asante sana. Sawa, tuendelee, tuchukue kama matatu hivi. Maana huyu jamaa kauliza maswali magumu, kwa hiyo
Hayo matatu utapiga peke yake.
nipige haya kwanza. Sawa sawa sawa. Kwanza nianze dogo kabisa la mwisho, maana unajua kuna maswali mengine lazima upate soda kidogo au juisi. Hili la Dodoma na namna gani waandishi wa Dodoma pia watapata nafasi ya kuona, kutazama na kuangalia miradi hii tuliotaja na mingineyo, linatekelezeka kabisa. Na tumeshaanza. Unajua nyinyi tunawachukua, kuna maeneo yenu tumeshaanza anza mji wa serikali kule, watu tunawapeleka mara kadhaa. Lakini pia niwaambie, unajua kuna mambo mengi tunayafanya ya maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu hapa ni katikati, ni rahisi sana kwenda maeneo mengine yote ya nchi. Kwa hiyo hata sisi ofisi yangu kwa mfano mwaka huu, labda sikuieleza hapa, lakini kwenye mwezi mmoja au miwili ijayo tumewanunulia gari waandishi wa Dodoma, sio kuwapa ya kwenu. Tumenunua gari kabisa maalumu, inakuja mpya, gari aina ya Costa ambayo shughuli yake itakuwa moja tu na itakuwa based hapa Dodoma, sio ya kwenu, nasisitiza, msije mkaja sasa mkurugenzi tumekuja press club, ile gari yetu iko wapi? Tumenunua gari ya nchi ya serikali ambayo itakuwa based hapa tena kwa eneo hilo hilo. Kila ambapo kuna jambo la kuwapeleka haraka sana, hiyo gari itakuwa gari yenu kwa ajili ya kuwafikisha kwenda kuona nchi yenu inafanya nini. Kwa hiyo tumelichukua Lakini vile vile tulishaanza kulifanyia kazi kama nilivyosema. Sasa naamini actually hata kuna semina inakuja, tutawaalika, sio wote, baadhi ya waandishi wa Dodoma, inafanyika siku chache zijazo, ya wanahabari mahususi kabisa kuhusu mradi wa Rufiji, huo mradi ambao leo tumeuita wa Julius Nyerere. Kwa hiyo itafanyika semina maalum pia kuwaelimisha, muelewe, msipotoshwe, msiwekewe tashwishi wala msiwekewe tashtiti katika kuelewa mambo makubwa ambayo nchi yenu inafanya. Hiyo semina tutaalika pia waandishi ambao wako Dodoma. Kuna semina, lakini tutawapeleka pia kwenye mradi wa Julius Nyerere kwenda kuona. Naposema diversion tunnel, ukapite na wewe. Si ndio jamani?